Dunia imebadilika, wanadamu wamegeuka, wanyama wanatushangaa tunavyoishi wanadamu. Tunaishi maisha ya bahati nasibu. Pata leo kesho ukose, lewa leo kesho uokoke, kula taabu leo kesho ule furaha. Tunaishi maisha kama watumwa, watu wasiomtambua Mungu, watu wasioifahamu bei ya Biblia madukani, watu wazembe waliolegea, watu waliopoteza randa, nyundo pamoja na mbao. Tunaishi maisha ya kunyemeleana ili tupate, maisha ya kuuana ili tupate, maisha ya kuibiana ili tupate, maisha ya kutafuta uongozi ili tupate kuabudiwa, maisha ya kusengenyana, kupigana na kuchukiana bure. Maisha ya mwanadamu ni siri nzito, aijuaye ni Mungu muumba mbingu na dunia na vyote vilivyomo. Ee Mungu nguvu yetu, kimbilio na mwamba wetu, tumekukosea Mungu, ndiyo maana tunataabika, tunateseka na tunahangaika. Tunataabika kutafuta kazi, tunateseka kutafuta wachumba, tunahangaika kutafuta pesa, na tunaposipata Mungu hatuoni zinakokwenda. Tunataabika kutafuta watoto, tunahangaika kutafuta elimu ya dunia ambayo haina mwisho. Mungu wetu, ya dunia tumeacha, ya dunia yametuchosha. Tumetoa miili yetu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na inayokupendeza, maana hii ndiyo ibada ya maana. Tunamwamini Yesu Kristo mwana wako, na sasa tuko ndani yake, tumekuwa viumbe vipya. Tusaidie tusirudi nyuma, na ni katika jina la Yesu Kristo safi naomba na hata kuamini, amina.